Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, leo tunazungumza inshallah sehemu ya mwisho kuhusu wakati aljahiliya na alhanifiyati samha, wale watu ambao waliokuwa hawaabudu masanamu wakati wahi bado haujashuka au karibu tena miaka ya kushuka wahi. Kwa hivyo tulizungumza kuhusu Zaid ibn Amr jana kwamba huyu ni mtu alikuwa muwahid hanif, alikuwa mu'min akiamini kwamba yuko Mungu mmoja na kwamba haya masanamu yote ni upumbavu, ni kufur. Na katika mambo yalikuwa muhimu tulisema kwamba alikuwa hali nyama ambayo isiyotajwa jina la Allah katika nyama hiyo, na Qur'an imekuja kuthibitisha baadaye kwa aya kadha zenye kutaja kwamba chochote chenye kuchinjwa lazima kitajwe jina la Allah. Na tulisema kwamba mamake huyu ni Umaima binti Abdul Muttalib, lakini tulikosea. Huyo Umaima binti Abdul Muttalib ni mamake Ubaidullah ibn Jahsh, kwa sababu bibi Umaima binti Abdul Muttalib aliolewa na Jahsh. Katika watoto wa bibi huyu Umaima ni amati yake Rasul sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Abdul Muttalib, ndugu ya Abdullah na kina Hamza na Abbas na Abu Talib na Umaima na Safia binti Abdul Muttalib. Ni wengi hawa watoto wa Abdul Muttalib, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyu amati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Bibi Umaima binti Abdul Muttalib, katika wanawe mmoja ni huyu tuliyemtaja hapa Ubaidullah ibn Jahsh, maana kaolewa na Jahsh. Ubaidullah ibn Jahsh naye ni ndugu wa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo anakuwa ni shemeji yake Mtume huyu Ubaidullah ibn Jahsh. Naye ni Bibi Zainab binti Jahsh, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliolewa na Zaid ibn Haritha wa mwanzo, akamwacha kwa amri ya Mwenyezi Mungu, akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri ya Mwenyezi Mungu kama tulivyoeleza siku za nyuma katika sura Al-Ahzab. Ubaidullah ibn Jahsh, Abdullah ibn Jahsh, Zainab binti Jahsh, hawa wote ni ndugu. Ubaidullah ibn Jahsh alimuoa Ummu Habiba Ramla binti Abu Sufyan, na katika waliohajiri kwenda mwanzo au Habeshi. Riwaya zinasema kwamba alitanasara, aliingia katika dini ya Nasara akafa katika Nasara, lakini riwaya zote za uongo. Yeye alikuwa ni sahaba na alikufa katika imani, na baadaye ndiyo Ramla binti Abu Sufyan Umu Habiba akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumidhinisha mfalme wa Habeshi kwa niaba yake amuoze. Mfalme Najashi akamuozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam Bibi Ramla, naye ni Umu Habiba, alizana mtoto Habiba na huyu Ubaidullah ibn Jahsh. Bali Ubaidullah ibn Jahsh katika sahaba na amekufa katika imani, lakini katika watu pia walikuwa wakitafuta haki mwanzo kabla ya Uislamu. Kwa hivyo katika watu wanaofaa kutajwa ambao watu waliokuwa katika alhanifia samha, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja bila kujua namna gani vya kumwabudu, huyu Ubaidullah ibn Jahsh alikuwa miongoni mwao. Na pia kadhalika tusahau kusema jana kwamba huyu Zaid ibn Amr, kwa sababu Amir unasema ain unatia alif na mim ra, Amir, na Umar unatia ain mim na ra. Na ukitaka kutaja baina Umar na Amr, Amr unaandika amim ain mim ra, unaongeza na wau mwisho. Kwa hivyo ukiona Umar na wau mwisho basi ni Amr. Huyu Zaid ibn Amr ibn Nufail alikuwa katika mambo mema alikuwa akiyafanya kabla hajafa. Alikuwa wale watoto wanaouliwa bure, wa'dul banat, ilikuwa watoto wa kike wanazikwa wakiwa hai, Alikuwa akijitahidi sana kuwakusanya watoto kwake, akiwanyang'anya wale watu, akiwaomba wampe yeye walee mpaka wanakuwa wakubwa. Kwa hivyo wengine alikuwa wanauliza wazee wao, mnataka kuwachukua watoto wenu kwa ajili ya kuwaozesha, wameshafika miaka 15 mfano au zaidi. Kwa hivyo alikuwa kazi nzuri sana akifanya kuzuia watu wasizike watoto wao hai wa kike. Na kwa hivyo alikuwa moja katika mambo makubwa akiyafanya mazuri huyu Zaid ibn Amr, alikuwa akiwa sitiri watoto wa kike wanaotaka kuuliwa. Tunajua tunasoma katika Qur'ani, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat, wakati wale watoto waliozikwa hai watapoulizwa kwa kosa gani wameuliwa na wajibu wazee wao. Hata ili katika riwayat nyingi wanasema kwamba hata Umar bin Khattab alizika mtoto wake wa kike, lakini riwaya nyingi zinasema sivyo hivyo, bali inakataa uongo huo. Wanasema huyu Zaid ibn Amr tumemweleza jana kwa urefu. Ubaidillah ibn Jahsh ambaye alikufa Uhabeshi, mume wa Bibi Ramla binti Abu Sufyan, baadaye akaolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bibi Ramla Umu Habiba, Umu al-Mu'minin. Halafu kuna mmoja anaitwa Uthman ibn Huwairith. Uthman ibn Huwairith ni bin ami yake Warqa ibn Nawfal. Uthman ibn al-Huwairith ibn Asad ibn Abd al-Uzza ibn Qusay, unaingia tena katika listi ya nini, wanakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika babu zao huko. Yeye moja katika Hanafiyina arba kama alivyoelezea Ibn Ishaq, walikuwa wane hawa aliotaja Ibn Ishaq, walikuwa hawaabudu masanamu katika jahilia kabla ya kushushwa wahi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawataja Ibn Ishaq Warqa ibn Nawfal, Ubaidullah ibn Jahsh, Zaid ibn Amr ibn Nufail na yeye huyo Uthman ibn Huwairith. Lakini wengineo wametaja wengine kama Qis ibn Saida na Umayya ibn Abi Salt, na hawa pia wana tarikhi yao kuelezea kwamba hawa pia walikuwa Hanafiyun, walikuwa wakifuata dini ya Nabii Ibrahim, walikuwa hawaabudu masanamu kabisa. Uthman ibn Huwairith ni bin ami yake Waraqa ibn Nawfal, aliingia katika Unasara. Unajua walipokuwa hawa watu wanatembea wanaagana watembee kama alivyosema Uthman ibn Huwairith, hataki kufuata dini Ibrahim. Alikuwa anasema siku zote, laqad akhtau dina Ibrahim, wamekosea kuto kuifuata dini ya Ibrahim au kuifanya ni hivyo dini ya Ibrahim kwa kuabudu masanamu na kuizunguka masanamu katika Kaaba na kuweka majumbani mwao masanamu. Anasema yeye, ma hajar nutifu bihi, hatuweki, sio sisi wa kuzunguka mawe yanopachikwa kwa kuabudu kama ni masanamu. Bihi la yasma'u wala yubsir wala yadhuru wala yanfa, la hawasikii wala haoni wala hawadhuru wala hana manufaa yote. Ya qaumi, ya qaumi iltamisu li anfusikum dinan, e qaumu yangu, wanaambia Makureish, huyu Uthman ibn Huwairith, itafuteni kwa nafsi yenu dini, fa innakum wallahi ma antum ala shay, fa innakum wallahi ma antum ala shay, wallahi nyinyi hampo katika dini ya haki, hamfanyi jambo lolote, upumbavu tu mtupu. Hawa walipokusanyika hawa wane hawa kina Nofal, Zaid na Warqa na Ubaidullah ibn Jahsh na Uthman ibn Huwairith, wakaambizana kwamba waende katika miji mbalimbali. Akasema yeye fatafaraqu fil buldan, walitawanyika katika miji, yaltamisuna alhanifia dini Ibrahim, wakitafuta ile hanifia dini ya Nabii Ibrahim. Watu hawa wameacha hazina nyingi, na wote walikuwa washairi, na mashairi yao yalikuwa dalili ya kuonesha kwamba wao hawakuabudu masanamu, kama Zaid ibn Amr ibn Nufail katika mashairi yake anaonyesha namna gani kwamba alikuwa akijitenga na masanamu, namna gani alivyokuwa mwelekeo wake katika tauhid, kumwabudu Mungu wa yule dini ile aliyokuja nayo Nabii Ibrahim na Mungu wa Nabii Ibrahim. Na kwa hivyo Na mashairi yao pia akiwaonesha watu kwamba kuabudu masanamu ni ujinga, bali ni upotofu, na kwamba lazima kila mmoja anayetaka kuokoka basi aabudu Mungu wa kweli, Mungu mmoja ndiye aliyeumba kila kitu. Kadhalika tumesema huyu Warqa ibn Nawfal ni jamaa yake Bibi Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Warqa ambaye bin ami yake Uthman ibn Huwairis iliyomtaja sasa hivi, Warqa ibn Nawfal tanassar, ameingia katika unasara, na ndivyo baada ya kushushwa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Khadija akaambia twende kwa binamu yangu Warqa ibn Nawfal tukamsikilize. Ndio akaambia huyu aliyekushukia wewe Muhammad katika wahi wa mwanzo wa Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, akasema ndio huyo aliyoshukia kina Musa na Isa, utakuwa mtume. Na ndio akamwambia kwamba ikiwa nitaishi mpaka wakati ambao watu wako watapokutoa katika Maka, watapokufukuza katika Maka, basi nitakutetea, nitakutetea ule mteteo wa hali ya juu kabisa. Kwa hivyo yeye alikuwa keshaamini kwamba huyu Muhammad ni mtume ambaye alibashiriwa katika vitabu, kwa sababu Warqa bin Nawfal alikuwa akisoma vitabu vya Nasara. Kwa hivyo alikuwa akijua kwamba wakati wa mtume umefika. Kwa hivyo alikuwa na yakini kwamba huyu ni mtume, bali na kuonesha imani yake kwamba nitakutetea, nitakutetea wakati wako walipotaka kukutoa katika watu wako walipotaka kukutoa katika mji, katika Maka, au mukhrijiyahum, watanifukuza kweli? Kaambia naam. Hajaja mtu na kitu kama hicho, ila alipata maudhi na kufukuzwa na kupata uadui tu na kaumu yao. Kila mmoja alikuwa ni hivyo. Na huyo aliyokushukia Namus, aliyoshukia Musa na Isa, yani Jibril, akaambia. Kwa hivyo hapa inaonyesha imani yake Warqa bin Nawfal wakati aliposema tu maneno yale Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akasema lau nitaishi mpaka watapokufukuza watu. Ndio hapo ikatokea miaka 13 baadaye ana hajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina. Lakini Warqa bin Nawfal haujachukua muda, wahi unaposhuka na hali ile ambayo iliyomkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kubanwa na Jibril na kusema iqra iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na vile kurudi nyumbani na kupiga kelele dathiruni dathiruni, zamiluni zamiluni, nifunikeni nifunikeni na blanketi, naona baridi, homa ishanishika. Yani hii ni athar ya kukutana na Jibril. Bila shaka kupokea wahi si jambo jepesi, na kwa kuwa ni mara ya mwanzo na katika jabali pahala pa kutisha, katika nini Ghar Hira, na halafu kurudi kwake kunahitajia muda. Ndio kwa maana alihitajia muda wa moyo wake kutulia na kuweza kuchanganya changanya mambo katika akili yake ili kuweza kukabili wahi wa pili. Ndio kwa maana wahi ulichelewa kuja baada ya Iqra, ukaja baada ya muda, ya ayuhal muzammil, ya ayuhal mudaththir. Sura mbili hizi aya za mwanzo zimekuja mara tu baada ya Iqra. Kipande hichi wakati huo alikuwa anahitajia utulivu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio akapata utulivu, ikawa yuko tayari. Asadma alula, mshtuko wa mwanzo ni mkubwa, lakini baadaye tena ikawa yuko tayari kukabili wahi na kufahamu yaliyokuja na kuwaelezea watu. Nyakati hizi au baina ya kushuka kwa wahi wa mwanzo na kuelezwa na Warqa, alafu Warqa hajachukua muda akafariki, hajawahi wahi kuendelea kushuka. Kwa hivyo hapa kuna watu walisema kwamba huyu Warqa alikuwa sahabi au sio sahaba. Ilikuwa sahaba kwamba kuwahi kushuka kwa wahi na kuwaamini na kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warqa ameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hajawahi wahi. Ikiwa sahaba kwamba kuishi naye na kumwamini tu, kuna kuamini na kufuata yaliyokusudiwa kufuatwa katika imani. Warqa hajawahi kufuata yale yaliyokusudiwa kutokana na wahi, lakini kaamini. Kwa hivyo watu wanaomwita yeye ni sahaba, watu wengine wanamtoa katika usahaba, lakini hasa inavyopasa ni kwamba ni sahaba, kwa sababu pia ameamini na kumtia moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema kwamba nitakutetea wakati upotaka watu wako kufukuza. Karibu na kushuka wahi, miaka michache ya mwisho ile, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akishapindukia miaka 35 36 kuelekea kwenye Umri wa kupokea wahi mwaka 40, time zile dalili nyingi zilikuwa zinaanza kushuka. Hata Zaid ibn Amr ibn Nufail huyu ambaye ameishi karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana umri wa miaka 35, na yale aliyosikia kutoka Sham kwamba atakuja katika watoto Ismaili, atakuja kuwa ni mtume, isipokuwa tu huyu ambaye alikuwa akimsubiri nabiyan min walad Ismail, hajawahi Zaid, lakini alikuwa anajua na uhakika. Hata akuambia watu kwamba wakati wa mtume kuja tayari, na akitaka Mwenyezi Mungu niishi ndio nimuone, nitafurahi, lakini sidhani kama nitaishi mpaka kumwona. Lakini kaamini kabisa kwamba mtume anayekuja ni wa kweli na yeye mu'min naye, kwa hivyo kaamini kabla yake. Ama mtu mwingine mmoja katika vigogo vya tauhid wal hanifia kabla kushuka wahi, mmoja anaitwa Umayya ibn Abi Salt. Umayya ibn Abi Salt huyu ni ajabu kwamba yale yote alikuwa akiamini katika tauhid, alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hajaslimu. Kitu gani kilichomzuia asislimu? Utaona kwamba ni kibr na majivuno na kujiona kwamba yeye ndio anastahiki kupata utume, sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa huyu Umayya ibn Abi Salt katika vigogo min ruusi nnas katika ilmu, alikuwa alim katika kibari ulama, alikuwa kigogo katika mambo ya shairi, na wakati wa jahiliya bila shaka hakuwa akiabudu masanamu, na alikuwa katika watu waliohangaika sana kutafuta ule utume, bi'thati nabii, mwenye kuita watu na kulingania watu katika haki na kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Alikuwa mstari wa mbele huyu. Lakini Umayya ibn Abi Salt ameishi mpaka kupewa utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye alikuwa mwanzo aliyefuata batil, huwa awwalu man ittaba al-batil, akarudi nyuma akaiacha imani. Huyu Umayya ibn Abi Salt yeye ni katika kabila Thaqif katika Taif. Umayya ibn Abi Salt, Abdullah ibn Abi Rabi'a ibn Auf ibn Uqla ibn Thaqif, huyu watu wa Taif, na alikuwa akiitwa Abul Hakam Al-Thaqafi. Abu Jahil akiitwa Amr Abul Hakam, lakini huyu Abul Hakam Al-Thaqafi kutoka Bani Thaqif wa Taif. Na katika mashairi yake alikuwa mengi akieleza ya Uislamu ndani yake. Hata pamesemwa Umayya ibn Salt, Umayya ibn Abi Salt alladhi aslama shi'ruhu wa kafara qalbuhu. Haya maarufu maneno haya kwamba Umayya ibn Abi Salt alladhi aslama shi'ruhu, alladhi aslama shi'ruhu wa kafara qalbuhu. Huyu ni mtu ambaye shairi lake, mashairi yake amesilimu, lakini moyo wake umekufuru. Hata katika mashairi yake anasema arabban wahidan am alfa rabbin adinu idha taqassamat al-umur, niabudu Mungu mmoja au Mungu elfu. Walakin a'budu ar-rahman rabbi. Hebu tazama maneno ya Umayya hayo. Walakin a'budu ar-rahman rabbi liyaghfira dhanbi ar-rabb al-ghafur, nitamwabudu Ar-Rahman Mola wangu mlezi anisamehe dhambi zangu, yeye ndio mwenye kusamehe. Hata katika akwali zake kuna mengine yamekuja katika Qur'ani. Ndio kwa maana watu waovu, watu waliokusudia Kwenda kinyume na kusimama kidete dhidi ya Uislamu na dhidi ya Qur'ani. Walisema hata Muhammad kachukua mengi alikuwa akisema Umayya ibn Abi Salt akayatia katika kitabu chake Qur'ani, astaghfirullah. Kwa sababu hata kama maneno yake katika mashairi yake Umayya ibn Abi Salt anasema alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa qaddara khalqahu taqdira, namhimidi Allah ambaye hajaichukulia mtoto akakadiria viumbe vyake kwa mkadirio mzuri kabisa. Wa ana lahu wajhi wa khalqi, uso wangu mimi mwinama chini kwa kumsujudia na maumbile yangu pia, wa khalqi kulluhu fil khashiina liwajhihi mashkuru, katika watu wenye khushuu na kushukuru nguvu za Mwenyezi Mungu na utukufu wake. Hapa tunaona katika Surat Maryam au Surat Taha ile, wa'anat alwujuhu lilhayy alqayyum. Naam, yani nyuso zitainama kwa ajili mbele ya Hayy alqayyum, mwenye mbele ya Allah. Akaendelea kusema katika shairi lake, wa a'udhu billahi alali makanihi dhil arshi lam a'lam siwahu mujira. Anasema najikinga kwa Allah aliyekuwa juu kabisa, mwenye mahala mwa juu kabisa, dhil arshi, mwenye arshi kubwa, lam a'lam siwahu mujira, sijui mwingine yote ambao wa kujilinda kwake. Huyu Umayya ibn Abi Salt, Abul Hakam al-Thaqafi wanamwita, ambao alikuwa akiishi Taif. Alikuwa kazi yake alikuwa ni biashara na safari zake nyingi sana, na katika watu ambao wasiabudu masanamu wakimwabudu Mungu wa Nabii Ibrahim, na amemwamini kwamba Allah ilahun wahid, kwamba ni Mungu mmoja, na kumtakasa Mwenyezi Mungu na ushirikina wote, kama tulivyoona katika mashairi yake sasa hivi na katika yaliyoandikwa ya mazungumzo ya ajabu baina yeye Umayya ibn Abi Salt na Abu Sufyani. Walizungumza siku moja walipokutana katika safari zao Hijaz ila Sham, akaeleza kumwambia Abu Sufyan kwamba mimi naona katika vitabu vyangu nabiyan, mtume atakuja hivi karibuni katika mji wetu huu. Fa inni fakuntu adhunnu bal kuntu la ashuk, nilikuwa nadhani, bali la, nilikuwa sina shaka, anni huwa, kwamba ni mimi huyo mtume wenyewe atakayepewa. Na akasema pia falamma darastu ahla alilmi, ndipokaa nikachukua ilmu kwa ahli ilmu, idha huwa min bani Abdi Manaf, nikajua kwamba huyu kutokana na Bani Abdi Manaf. Fanadhartu fi bani Abdi Manaf, nikatizama katika wale watoto vizazi vya Bani Abdi Manaf, falam ajidu ahadan yasluh lihadha al-amr, nikaona kwamba hakuna yote mwenye kuwa na sifa hizi ya jambo hili la kupewa utume ghaira Utba ibn Rabi'a. Utba ibn Rabi'a ambaye ni babake Bibi Hindi mke Abu Sufyan. Falamma akhbaratni bisinnihi, ilipopata kujua kwamba umri wake huyo mtume wenyewe atakaopewa katika umri wa miaka 40, ariftu annahu laysa bihi hina jawaza al-40, nikajua kwamba Utba ibn Rabi' sio yeye kwa sababu ameshapindukia miaka 40. Walam yuha ilayhi, wala hajashushiwa wahi. Abu Sufyan kasema nini wakati wahi mshashuka? Asema ukapita muda, na baada ya kupita muda akashushiwa wahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipokutana na Umayya ibn Abi Salt na kwamba Muhammad ndo kashushiwa wahi, hii mara ya pili wanakutana tena, akawa Umayya nani Abu Sufyan anamfanyia stizai, anamcheza shere nani Umayya ibn Abi Salt, kamwambia kwa stizai, kamwambia ya Umayya qad kharaja an-nabi Alladhi kunta tantadhir, khalas, kishapewa utume huyo. Wewe ulikuwa ukisubiri utume, basi kishapewa Muhammad, sio wewe. Qala, nini kasema? Qala amma innahu haqqun fattabi'hu. Anakiri Umayya ibn Abi Salt anamwambia Abu Sufyan, naam, innahu haqqun fattabi'hu, fateni huyo kweli huyo, na ndio analingania watu kwa Mungu mmoja. Lakini kajibu nini? Qultu, nikaambia Abu Sufyan kumwambia, na wewe kwani ufuati? Ulitaka wewe utume umekosa, lakini sasa kwani ufuati? Qultu ma yamnauka min ittibaihi, kitu gani kinachokuzuia usimfuate wewe Umayya? Na wewe ndio ukisema kwamba wasubiri mtume atakuja na atalingania Mwenyezi dini moja ya Mungu mmoja. Na akasema ma yamnani min ittibaihi illa istihya. Tazama sababu yake alitoa Umayya ibn Abi Salt, hakuna kitu chenye kunizuia nisimfuate huyu Muhammad illa istihya min nasayat Thaqif, nastahi vipi nitaweza kurudi Thaqif? Wanawake wa Thaqif watasema nini? Si ulisema utapata utume we? Watanicheka. Inni kuntu uhadithuhunna anni huwa, nilikuwa naeleza mimi ati wanawake wa Thaqif kule kwamba mimi ndio mtume wenyewe, si mshairi mkubwa, ni mtu mwenye hadhi, mwenye heshima, mwenye ilmu, mfanyabiashara mkubwa. Sifa zote alikuwa nazo Umayya ibn Abi Salt, lakini na akaona kwamba zile sifa ambazo mtume wakati wake umefika atapata kutoka maeneo yetu haya, nitapata mimi tu, kwa sababu mimi ndo mwenye kumwabudu Mungu peke yake, hao wote wanaabudu masanamu, mimi ndo mwenye kuona ilmu yote hii, mimi ndo hivi na hivi na hivi. Lakini kusikia kwa Muhammad sasa amepata, nitarudi vipi? Nitawatazama vipi wanawake wa Thaqif? Halafu wataniambia nini? Anasema nitakwenda, wataniambia nini wanawake hawa wakiniona kwamba sio mie huyo alipewa utume, kisha ananiona mimi namfuata ghulamun min bani Abd Shams min bani Abd Manaf. Katika kupata habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umayya ibn Abi Salt alikuja mpaka Maka na kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nataka tukae. Wakaahidiana, mimi na watu wangu na wewe uje na watu wako, au peke yetu. Akaambia utakavyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia utakavyo. Halafu wakaja siku waliokutana, walioagana wakutane siku ya pili yake. Umayya akaja na watu wake min Quraish, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na masahaba wake. Akaanza Umayya akahutubu, akatoa mashairi. Baada ya kumaliza akamwambia, ajibni ya Abdul Muttalib, ya ibni Abdul Muttalib, hebu nijibu wewe mtoto wa Abdul Muttalib. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kumjibu kama kusudia yale mashairi yake na maelezo yake yote aliyotoa yale na shida aliyotoa, lakini jawabu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma Yasin wal Qur'an Hakim mpaka alipomaliza, akaanza kuinuka na kukunja kunja nguo zake na kuinua miguu yake. Huyo Makureshi wakanamfuata na kumwambia, ma taqulu ya Umayya, unasema nini? Mbona mmenyamaza kimya baada ya kusomewa Yasin? Qala ashhadu annahu ala alhaq, ashhadu annahu ala alhaq. Katoa shuhuda, kashuhudia kwamba Muhammad yuko katika haki. Faqalu hal tattabi'uhu, je, utamfuata? Qala hata andhuru fi amri, wacha kwanza nifikirie, nitazame kwanza. Akaondoka zake huyo akakimbilia Sham. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihajiri kwenda Madina, na mwaka wa pili ukatokezea vita vya Badr, na huku Umayya ibn Abi Salt aliposikia vile kwamba kwa Madina, akaja zake Madina. Wakamuuliza watu, unataka nini ya Umayya ibn Abi Salt? Akasema uridu Muhammadan, namtaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namtakia nini? Nataka nimwamini, uminu bihi, na nataka kuonana naye. Kwa hivyo akaambia, unajua aliyotokezea hapa baada ya vita ya Badr? Akasema la, sijui.
Akaambia ndani ya hapa Qalib hapa kuna Utba ibn Rabia, kuna Shaiba ibn Rabia, wahuma abna khalik, hao ni watoto wa jomba zako, wameuliwa ndao. Na kwa hivyo alivyosikia vile akatoa shairi pale moja kali, akageuza njia huyo, akakimbia, karejea Makka, akapita Taif, akawacha Uislamu asiingie kwa hikdi yake, chuki, jeuri zake, kibri, majivuno, ikawa amekufa katika ushirikina na katoka katika dini. Hivi ndivyo riwaya tunavyosema. Inasemekana kuwa amekufa katika mwaka wa 5 wa Hijra, baada ya kuhaji Mtume saa salam, baada ya Badri hapo mwaka wa pili, imepita miaka mitatu mingine, ilipofika mwaka wa 5 Hijri, anasema alipomjia maradhi ya ndio aliyokufia nayo ya maradhi, anasema qad dana ajali, ajali yangu imeshakurubia, wa hadhihi almaradha minni wa ana alamu, haya maradhi yamenikamata mpaka yataniua, wa ana alamu anna alhanifia haq, na najua kwamba kuabudu Mungu mmoja tu peke yake kuto kumshirikisha ni haki, walakini shakka yudakhiluni fi Muhammad, shaka inaingia katika huyu Muhammad, hivyo kweli anastahiki yeye zaidi kuliko mimi, ndio maanake. Faghmi alayhi wa afaqa, akazimia, akainuka, akatoa shairi lake, labbaika labbaika ha ana dha ladaika, naitikia naitikia, haya niko kwako nakuja. La mali yufdini wala ashiratu tunjini, la mali haitoi, siwezi kutoa fidia kwa maradhi haya na kufa kwangu, wala jamaa zangu hawezi kuniokoa. Hapo tena akafa tena, kafa katika ushirikina, bali kuto kumwamini Mwenyezi Mungu na kuto kumkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye mtume wa haki. Wallahu aalam.